Oh, Shelebo Satakaya Rabasha. Labro Sataka Paradia Shalagabaruska. Oh, Shalezia Taraba Shadebo Kasayata. Laragaba Shadebo Sata. Nasata praises to God tonight in the name of the Lord. Rashele Barasia Kaparashata. Zarabarosha Tayalabasia. Oh, Shalagabarusia Takaparosha. La Rabasha Rabasata Yalabasiata. Rosata Yalabasata. Oh, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana kwa maana kwa maana oh, kwa maana oh, milele na milele. Amina. Shalagabaruskata, Shalabarasiata Kaparusha, Rosata Shalagabarasia, Tarabashaluskapa, Marashalagabaruskata, Marusiata Kaparashalagabaruskata, Maragabaragabashalagabaruskata, Lebra Sato Regedia Shalagabaruska, Maragabaraga Shalagabaruskata, Masagadia Labrasata, Maragabashalagabaruskata, Maragabashala. Oh, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, ni
Lord. Revelation and anointing, let come power to transform lives and destinies, and you are be glorified forever. I worship and love you, nothing be offended. Claim a worthy full of grace and favor. I worship you. Thank you, Holy Spirit of God, have your way. Thank you, mighty God. I worship you. Worship you, King of glory. Worship you, Holy Lamb of God. Oh, we worship you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Glory to God. And God is able. 1, 2, 3. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. And God, and I want us to make our confession here for the year of us. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Glory to God. Pigia Bwana makofi. Pia ningependa nimheshimu we honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Nashukuru Bwana. Pia ningependa umwenzi jirani yako, ni shujaa, anaenda mbali hata zuilika. Weka makofi kwa ajili ya jirani. Amen. Keep on winning, keep on winning, keep on winning. Asante kwa wa kimataifa, wapigie makofi mazuri. Amen. Amen. Asante, Bwana wabariki. Keep on maintaining your position, naye Bwana atakubariki. Sasa naomba unifanyie kibali kimoja. Kama uko nyuma, karibia hapa ndio tushiriki neno kwa pamoja na Bwana atubariki. Hata kama kuna joto hizi AC zisongeshwe na ziwake vizuri, kila mtu akae mahali pa sawa. Amen. Sijui kama inafanya kwa tukaribie, tutembee tusikize. Amen. Glory to God. Asante. Nashukuru Bwana kwa hii nafasi ambayo umetupa tena kushiriki neno la Bwana. Na wewe Bwana atakubariki sababu umekuja. Amen. Hauwezi ukawa the same na wale hawajakuja, sababu all of us we had the announcement. Lakini kile ambacho kinaumbika kwa akili ya mtu na ile hatua anachukua, hiyo hiyo nayo ndio Mungu anaheshimu. Kwa hivyo wewe umechukua hatua nzuri, na naomba Bwana ataheshimu hatua yako. Nasema naomba Bwana ataheshimu ule uamuzi umeamua wa kuja kwa nyumba ya Bwana. Na akiheshimu atakujibu kwa wazi. Matokeo itaonyesha wazi kwamba Bwana amekujibu na alikuwa na wewe. Napenda tusome neno la Bwana. Romans chapter 8 verse 26. Romans 8 verse 26. Napenda maandiko yanasema, likewise the Spirit also helps our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself makes intercession for us. Sijui kama King James inasema hivyo ama version yangu tofauti. Acha nisome Kiswahili itakuwa. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa.
Verse 27. Na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa maana huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Verse 32. Nasema, he that spares not his son, but delivered him up to us all, how shall he not by himself freely give us all things? Who shall lay things to the charge of God's elect? Is it God that justifies? Verse 35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, shall distress, persecution, or famine, or nakedness, or peril? As it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. For I am persuaded neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. I want us to read Ephesians. I wish ningesoma back chapter 5 verse 1 of the same book before we go to Ephesians. Ndiko inasema verse 3, and not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation works patience, and patience experience, and experience hope, and hope makes not ashamed or does not disappoint, because the love of God, unaweza ukaunderline, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit, which is given unto us. Then verse 8, God commended his love to us in that while we were sinners, Christ died for us. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Ningependa niongee knowing our position in the kingdom of God, ama kujua nafasi yetu katika ufalme. Kujua nafasi yako katika ufalme, sababu ukijua ile nafasi ambayo uko nayo kwa ufalme, utafanya mambo na ufahamu fulani. Kama ni kuomba, utaomba kwa ufahamu fulani. Apostle Paul anasema kwamba nitaomba kwa roho na pia nitaomba kwa ufahamu. Kwa hivyo yote ni muhimu na ni vizuri sana, kwa sababu ukiwa na ufahamu fulani ndio utakuwezesha kufikia hatua fulani. Maandiko inasema yule mpanzi alipopanda zile mbegu zilizaa mavuno mafungu 100, 60 na 30. Ilitegemea na uwezo wa ufahamu wa ile neno, sababu ni neno lilizalisha. Na kwa hivyo ni vizuri mimi na wewe uelewe nafasi yako kwa ufalme, sababu ukielewa utakuwa unajua ni baraka gani ambayo Bwana amekuwekea na jinsi ya kuifikia. Kwa sababu kama haujaelewa ile baraka ambayo Mungu amekuwekea, ni ngumu hata kuweza kuifikia ama hata kufikiria kama iko. Lakini ukijua kama iko, inakuwa ni rahisi kuifikia. Na so ningependa pia nirudi nyuma nisome mahali pengine Waefeso sura ya kwanza, tuanze pale. Ephesians chapter 1 verse 3 inasema, blessed be the Father, be the God and Father of our Lord Jesus Christ, whom he has blessed us with all spiritual blessing in heavenly places, according as he has chosen us in himself before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him.
In his love, having predestined us into adoption of children by Jesus Christ unto himself according to the good pleasure of his will. Verse 7, in whom we have redemption through the blood and forgiveness of sins, according to the riches of his grace. Verse 13, whom he trusted after he has heard word through of truth, the gospel of salvation, in whom after he believed, we were sealed with the Holy Spirit of promise. Na so nitakuwa napitia hayo maandiko yote, sijali yakiwa mengi, nitayatumia tu kwa upole, alafu Bwana atatusaidia kujua. Jambo la kwanza ujue ni kwamba maandiko inasema God is love, ama Mungu ni upendo, na Mungu ambaye amejaa upendo. Unajua John 3:16, kila mtu anajua hiyo verse kwamba for so God loved the world. He gave us his only begotten son, ili atakaye muamini asiangamie bali awe na uzima wa milele. Na huyu ambaye alipewa huyo mwana wa pekee ni mimi na wewe. Nini ambayo ilimsababisha Mungu kumtoa mwana wa pekee? Ni kwa sababu for so God loved us, ama me, ama you. Ule upendo ndio ulimsukuma kumtoa mwana wake wa kipekee, ili ambaye mimi na wewe ambayo tumemwamini tusiangamie, bali tuwe na uzima wa milele. Si hiyo tu, kama inamaanisha kwamba alitupenda tukiwa hatupendeki, na ndio maandiko inauliza kwamba what manner of love, ni upendo ulio jinsi gani ama ulioje ambao Bwana alitukirimia wakati tulikuwa wenye dhambi, when we were yet sinners, Christ died for us. Na inaanza kutuonyesha kwamba mambo fulani kwamba maandiko inasema tunafaa, Romans chapter 5 verse 3 anasema we are not only we, anasema we are supposed to glory in tribulation also, knowing that tribulation works patience. Nasema hata wakati unapitia mambo mazito unafaa ufurahie. Wakati unapitia hali ngumu, anasema si wakati wako wa kuvunjika moyo na kuona kana kwamba mambo yamefika mwisho, hakuna njia. Anasema unafaa ufurahie wakati kuna dhiki, kwa maana dhiki inaleta saburi ama subira ama uvumilivu, na uvumilivu unaleta udhibiti wa moyo. Moyo unakuwa umedhibitika, na udhabiti wa moyo unasema unaleta tumaini, na nasema nao tumaini huwa haiaibishi ama haitahayarishi. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukajipata ama unapata unapitia mambo mengine na unasema kama Bwana kweli ile injili ambayo tunahubiriwa, je, huo upendo ambao tunasema Mungu ametuonyesha, mbona haya mambo yalitokea? Ni kwa sababu in the process of building, wakati Mungu anataka kujenga, kuna wakati mwingine utapitia process ambao inakaa nzito, ili kile ambacho kiko ndani yako kitokee kikiwa refined. Amen. Kuna mambo mengine Bwana atahitaji upate ufahamu wa kile ambacho amewekeza ndani yako ndio uweze ukafanya jambo. Kuna mambo mengine tunaambiwa kwamba alitupenda, na tunaambiwa ule upendo alitupenda ni mkuu zaidi kiasi kwamba wakati tulikuwa wenye dhambi, Christ died for us. Na anaendelea kusema kwamba je, kama alitupenda jinsi hii, what shall separate us from the love of God? Ni nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Na anaendelea kusema yale mambo ambayo yanaweza yakatutenganisha. Sijui kama tuko pale. Yale mambo ambayo yanaweza tutenganisha na upendo wa Mungu anaanza kuyalist. Tuko Romans chapter 8. Peleke hapo. Anasema verse 20 verse 38. Mstari wa 38 tusome sisi wote pamoja. Tuanze 37.
Warumi 8:37, 37. Go. Lakini katika mambo hayo yote, haleluya. Yaani kwa mambo yote tu zaidi ya washindi kwake yeye aliyetupenda wakati tulikuwa hatupendeki. Ehe. Kwa maana
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala.
tusome kwa sauti, tuanze tena.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo.
Acha tukae hapo kidogo. Anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, amejua hakika bila shaka ya kwamba hakuna kitu ambacho, hakika ya kwamba si mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka, wala waliopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. Umelala ama tuko pamoja? Ehe. Wala yasiyo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo mambo yote ambayo watu hupitia mazito yaliyoko yatakayokuja, maandiko yanasema hakuna jambo lolote litakutenganisha na upendo wa Mungu na upendo wa Kristo Yesu ndani yako. Na kwa hivyo ni kwa nini mambo mengine yanatokea? Sama yakitokea huwa yanakujenga, yanajenga imani yako, unapata ufahamu wa kile ambacho unahitaji kufanya. Na ndio maandiko ikasema kwamba kama Mungu alitupenda na upendo jinsi hii, kwamba hakuna kitu ambacho kitatutenganisha. Anauliza, je, kupitia kwa huyu Kristo Yesu, ukirudi nyuma hapo, kupitia kwa huyu Kristo Yesu hatatupea mambo yote. Na Warumi anasema, Waefeso anatuambia kwamba Mungu tayari ametupea mambo yote kupitia kwa neema, kupitia kwa Kristo Yesu. Ametupea mambo yote ambayo tunahitaji. Acha nisome hiyo. Nasema, oh Jesus, verse, chapter 8 verse 26. Verse 3 nasema, verse 32, chapter 8 verse 3 nasema, he that spared not his own son but delivered him to us, yule ambaye hakumhifadhi mwanawe pekee lakini ampeana kwetu, hatatupea mambo yote freely ama bure pamoja na yeye. Kwa hivyo yule ambaye alitupea Kristo, naambiwa mambo yote atatupea mambo yote bure. Yaani chochote ambacho unahitaji, naambiwa Kristo ama Mungu ambaye alitupea Kristo atatupea bila kulipishwa. Kwa sababu kile ambacho alikupea kikubwa ni Kristo mwenyewe. Na ukisoma Waefeso inasema God has already given us all things, all the blessings, spiritual blessings in heavenly places. Na ametupea kupitia kwa neema. Na kwa hivyo kama ametupea, ni kwa nini hatuna? Tunaweza kuwa hatuna sababu hatuna ufahamu na ufahamu wa kuweza kusifikia. Soma verse inasema, blessed be the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessing. That is Ephesians chapter 1 verse 3. In heavenly places. Kulingana according as is as chosen before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him in love. Ambaye alituchagua Tuwe watakatifu mbele zake kupitia kwa upendo wake. Kwa hivyo tayari ametupea baraka zote. Kile ambacho tunahitaji namba 1 ni kuwa na ufahamu. Na tukiwa na ufahamu tujue jinsi Mungu alitupenda na akatuita ama akatukomboa kwa damu ya Yesu Kristo tukue kwa ufalme. Na alipotukomboa tukae kwa ufalme, tujue nafasi yetu ni gani. Kwa maana ukijua nafasi yako utakuwa unajua ukimwendea Mungu unamwendea jinsi gani na unamwendea na ujasiri fulani. Unajua mtoto ambaye ni wako akija kwako anakuja na ujasiri fulani, kama kile anataka kumpee, hakuji na shaka, anakuja na ufahamu, hasa watoto wadogo. Anakuja na imani moja kwamba baba ako na hiki kitu ama mama, na anakuja anaomba, hataki kujua imetoka, anaamini. Na hivyo ndivyo sisi tunafaa kuwa wakati tunamwendea Mungu, kwamba tuende na ufahamu fulani, kwamba tunaenda tukijua ni baba yetu, our position, kwamba he adopted us, kwamba alitupenda wakati tulikuwa hatujui, alituita wakati tulikuwa hatufai. Na tunaambiwa hakuna chochote kinaweza kutenganisha na upendo wake ndani ya Kristo. Na kwa hivyo ukitambua hivi, anaendelea zaidi kukuelezea kwamba in fact chochote ambacho tunaambiwa hatutakosa, tunaambiwa tayari ametupea. Ni sisi tujue jinsi ya kupokea, ama kama ametupokea, ametupea ni jinsi gani tunafaa tufanye nini ndio tupokee. Na kutoka pale ndio kanisa ama wapendwa wanafaa kujua kanuni ama njia za kupokea kutoka kwa Bwana. Ukiuliza swali moja kanisani utashangaa sana ile majibu utapata, sababu wapendwa wanafanya mambo bila ufahamu. Anaomba Mungu nipatie hiki, Mungu ashakupea kitambo. Kile unahitaji ni ufahamu, ufahamu wa kufanya kile ambacho unafaa ufanye. Mara nyingi tunaomba si to compel God to do something has done. Ni atuongoze tuone ni mbinu gani ametumia ama ni nini tunafaa tufanye tupokee yale matokeo. Nilikwambia mhubiri mmoja, one of God's general alikuwa anaongea na Bwana in a vision, na pepo ikatokea pale ika interrupt the communication mpaka alipokemea pepo ikaondoka. Ndio akaanza kuuliza, mbona Bwana si ungefanya jambo? Akamwambia singefanya, nilimaliza kazi yangu kitambo, mamlaka yote niliwapea wapendwa. Kwa hivyo Bwana kuna mambo anatarajia ufanye, na wewe unamuomba Bwana fanya fanya, lakini anashangaa huyu mpasta hakufundisha ama mpendwa hakusoma Biblia, hakupata ufahamu fulani, ama hakukubali Roho muongoze, sababu kila ananiomba hiyo. Unajua ukipea mtu ufunguo, tuseme ufunguo wa gari na umempea hata gari, hata kama gari ni yako na umpea mtoto, mpaka atumie ufunguo, hautakuwa na mamlaka ingine ya kufungua, tayari umempea. Si ni kweli? Si ni kweli? Unless kama ni nyumba uvunje mlango, kama funguo yule ako nazo umempea, hauna nafasi tena, umempea. Hata akifanyaje, tayari hiyo mamlaka umempea. Na so mambo mengi Bwana ametupea, ni sisi tujue jinsi ya kupokea. Nataka kufikiria sababu hii ni ibada ya miujiza, na kama utapokea muujiza wako 90% is determined by the knowledge that you have. Nakosa mahali pazuri pa kusema amen. 90% ya chochote ambacho utapokea kutoka kwa Bwana ni ule ufahamu ambao uko nao ndio utajua jinsi ya kufanya ndio upokee. Sema amen. Na kwa hivyo kama maandiko yanasema Bwana ametupea baraka zote. Apostle Paul hapa anaombea kanisa. Na angalia, huyu ni mtume. Huyu ni mtume ambaye ako na ufunuo. Maandiko yanasema at one point alienda hata mbingu ya tatu. Peleke Ephesians chapter 1.
Na anasema blessed be God. Anaombea kanisa na kwanza anaanza kuipea ufahamu kwamba baraka zote Bwana amewapea. Na verse 5 inasema having predestined us to adoption of children of Jesus by Jesus Christ himself according to the good pleasure of his will. Tusome verse 5 kwa Kiswahili. 1, 2, 3.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana kwa njia ya Yesu kulingana na radhi ya
Tumesoma kweli ama hatujaelewa? Okay. Nasema he had predestined us to adoption, ama kuwa alitutangulia kutuchagua, alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana, yani he adopted us ili tufanywe wana kwa njia ya Yesu Kristo, ama alitukomboa, alitununua kupitia Yesu Kristo. Huyu ni Mungu, na nasema in whom we have redemption through the blood. Kwa njia nyingine, ndani yake tuko na ukombozi, ama tulinunua kwa damu ya Yesu Kristo, na tuko na msamaha wa dhambi kwa dhambi kupitia the riches of his grace, kupitia utajiri wa neema. Verse 13, in whom also we trusted, after that we heard the word of truth, ambayo tuliamini tuliposikia neno la ukweli, the gospel of our salvation, in whom after that we believed. Na baada ya kuisikia tuliamini na tukatiwa muhuri wa ahadi, muhuri wa Roho Mtakatifu. Na ukiendelea pale utasoma, anaomba kanisa akiomba that our eyes of understanding may be opened, ili tuone ule utajiri ambao uko ndani yetu, ambao ni wa wito. Anaweza that we may see the spiritual blessing. Mara nyingi tunaangalia yale mambo tunataka ambayo ni current, lakini Mungu anaangalia our long term. Unajua wakati mwingine unaangalia kile unahitaji sahihi, lakini Mungu ako interested na kile anataka kukufanya. Yaani Mungu anatamani zaidi. Na ukiona hivyo utaangalia mambo mengi unasema unataka sahihi, na kile Bwana anataka kufanya, kile anataka kufanya ndicho cha muhimu sana kuliko yale unaona kama unahitaji. Unamwomba Bwana nifanyie hii, lakini Mungu si kwamba hajasikia. Anaanza kukuonyesha njia ya kufikia kile ambacho unamuomba akutendee. Kwa maana alikupenda zaidi, na kile tunahitaji ni ufahamu. Kila mara tukienda kuomba Bwana kama ametupea, huu unaomba Bwana usikie ule mwelekeo atakupea, ama usikie vile Bwana atasema. Au muombe Bwana ndio afanye, ashafanya tayari. Na kwa hivyo kila mara ukikusanyika ukisikia neno la Bwana huwa ni maagizo, it's a book of instruction. Inakupea maagizo ya jinsi wafaa kufanya ama hatua wafaa kuchukua. Kila mara ukiomba Bwana ameweka jambo ndani yako. Ukitenda hiyo, ukiomba na kusikiza, ndio na kila mara usiombe tu na umemaliza kuomba umeenda. After kuomba, kuwa sensitive in the spirit to hear what God will say. Ili usikia Bwana atakujibu jinsi gani. Wapendwa wengi wanaomba na ameenda, hataki kujua matokeo. Baada ya kuomba kwa njia ya majibu kutoka kwa Bwana. Kila siku ukitembea, enda ukingojea majibu sababu umeomba kwa imani.
Amen.
Majibu mara nyingi itakuja in form of direction, in form of word, in form of thoughts, in form of idea. Na ukifuata ile idea, ule mwelekeo, inakuwa ni turnaround ya kile ambacho unangojea Bwana afanye. Amen. So maandiko inasema kama Bwana ametupea njia moja ya kupokea, njia moja ya kupokea tunajua ni kupitia neno lake, anatuongelesha kwa neno, na njia nyingine ni maombi. Na kama ni maombi, ningependa tuangalie Apostle Paul anasema kwamba ataomba kwa roho na ataomba kwa ufahamu. Ningependa tuangalie jinsi ya kuomba, ili ukiomba uwe unaomba kwa ufahamu fulani na unapokea matokeo fulani. Sisi wote tunajua ile inaitwa sala ya Bwana, si ni kweli? Inasemaje? Baba yetu, ehe,
Uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni.
ehe, Hapo tunataka tufike hizo tu tano. And connect na andiko ingine hapa. Second Chronicles chapter 20 verse 5. Maandiko inasema tuwekee hiyo chapter 5, chapter 20, Second Chronicles chapter 5, chapter 20 verse 5. Mara nyingi nasoma hiyo sababu nini maandiko inasema we don't know how to pray. We don't know we ought to pray, but the Spirit prays with us ama for us with groaning that cannot be under kwa kuugua kusikoweza kusemeka ama kueleweka. Na kwa hivyo kama hatujui jinsi ya kuomba na Roho wa Bwana anatuombea ama anatuombea kwa kuugua, ina maana kuwa tunahitaji Roho wa Bwana kila mara tunapoomba ama kila mara unapoenda mbele za Mungu, unahitaji Roho wa Bwana awe ndani yako. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kama utaomba ukiongozwa na Roho, atakuombea ama atakusaidia kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Na Yesu akifundisha jinsi ya kuomba, akapeana mfano, akasema watu wataomba jinsi, hakusema watu waombe hivi, ni mfano huo tu. Akasema hiyo ambayo tumesema nafikiri naeleza hiyo nikingojea tufike Second Chronicles chapter 20 verse 5. Tumefika, sema amen.
Amen.
Bado hatujafika.
Imefika.
Ehe, tusome pamoja
Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and
kwa sauti.
Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem, in the house of the Lord, before the new court,
Tuendelee.
And he said, O Lord God of our fathers, are you not God in heaven? And do you not rule over all kings and nations? And in your hand is there not power and might, so that no one is able to withstand you?
Maandiko inasema hivi kwamba taka tuone hii maombi huyu Bwana aliomba. Wakati hao wana wa Israeli walikuwa wamevamiwa na watu wenye uwezo kumuliko, turudi nyuma kidogo. Huyu Bwana akakusanya watu wote wakiomba, and he stood in the assembly of Judah and Jerusalem, the house of the Lord before the new court. Akasimama. Next. Ehe. Next. Ehe. And he said, angalia maombi aliomba. O Lord our Father, O God of our Father, you are God in heaven. Kitu ya kwanza anatambua ni nani anaomba, kwamba ni Baba na ni Mungu aliye mbinguni. Na hivyo ndio kila mara ukiomba ujue unaomba to your Father who is in heaven. Reference. Na anasema hivi, are you not rule over all the kingdoms of the nations? And in your hands is there not power and mighty, so that no one is able to withstand you? Anatambua ule uwezo ambao Bwana ako nao. Angalia vile tunatokea mbele za Bwana. Wakati mwingine wewe ndio wewe umefika na hata haujatambua uwezo wa Bwana jinsi alivyo. Haujajenga imani yako ukajua ni nani unamwendea. Na kwa hivyo tunatokea bila any ground, na unaanza ndio huyo umefika na unaanza kupeana mahitaji yako, na unatoka pale bila kujua ufahamu wa kuapproach the throne of God. Na kwa hivyo huyu Bwana wakati ambao wakati wa hatari hakutokea akamwambia Mungu, huu tumeisha, au wafalme watumaliza. Alianza kumtukuza Bwana, akamwambia oh Lord God of our Father. Angalia uzito, ni Bwana, oh Lord, Bwana anamtambua kuwa Bwana, to be the Lord and God. Those are two powerful words of our fathers. Anamwambia you are God in heaven, uko juu mbinguni, baba yetu aliye mbinguni. Na anaendelea kusema and you not rule over all the kingdoms of the earth.
Kwamba unatawala juu ya falme zote za ulimwengu. Hiyo ni kumwambia ni kama kusema tu yani you rule over the world, ama your kingdom is all over the earth, ama be done as it is in heaven. Ama your kingdom come, whichever, ama your kingdom is already established in the world. Na kwa hivyo anasema, anaendelea kusema utawala wako hauko kwa dunia yote, kwa mataifa yote. Nasema in your hand is there not power and might, ndani ya mikono yako kuna uwezo na ukuu ambao hakuna mtu ambaye anaweza akasimama ama akauzuia. Are you not our God? Kwamba wewe ni Mungu wetu. Who drove out the inhabitants of his land before your people Israel. Yule ambaye aliwafukuza watu. Hasemi ni sisi tulifukuza, ni wewe. Anamkumbusha Bwana matendo yake makuu. And gave it to our descendants, to the descendants of Abraham, your friend forever. And they dwelt in, na anamwambia hata kile ulifanya bado wanaishi hapo. And I will build you a sanctuary in it for your name, saying. Walijenga wakisema, asante, wakisema, anamkumbusha vile Sulemani alisema kwamba kama kutakuwa na tauni, wakati alijengewa madhabahu, kuna covenant ama kuna jambo Bwana alisema. Alipokubali ile hekalu ilijengwa, aliwaambia kama watu wangu who are called by my name shall humble themselves, ama kama kutakuwa na shida na waje kwa hii nyumba na waniite, alisema nitasikia nikiwa mbinguni. Kwa hivyo huyo Bwana amemwendea Bwana na ameanza kumtukuza, ameongea ufalme wake, ameongea ukuu wa Bwana, matendo yake makuu, na kisha akamkumbusha anasimama under what ground ya ile petition ambayo anaomba mbele za Mungu. Kamwambia, si wewe ulisema kwamba if then such come upon us, sword, judgment, perils or famine, we will stand before this temple. Amesimama kwa ile nyumba vile Bwana alisema. Huyu ni mtu alikuwa amejua neno la Mungu na anaifanyisha kazi, hajatokea tu devoid of knowledge, hajatokea devoid of understanding, ametokea na ufahamu fulani kwamba kile naombea Bwana ataifanya, sababu nasimama kwa hii ground. Akasema, for your name in this, for you we stand before this temple and in your presence, for your name is in this temple, and cry out to you in our affliction, and you will hear and save us. Huyu ni Bwana alikuwa amesema, anamkumbusha. Anasema, and now here are the people of Ammon. Sasa ameanza kupeleka kesi yake, amwambia hawa ndio watu wametuvamia. Twende next. Next. Anasema, oh God, will you not judge them? Bwana utawahukumu, for we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are on you. Amemaliza maombi. Amemaliza maombi yake. Lakini angalia, great percentage imeanza kutambua ni nani anaongelesha, imeanza kutukuza Bwana, imeanza kutangaza uwezo wake, imeendelea matendo yake makuu. Nikupe siri hapo, kila mara before uombee jambo, recall kile ambacho Bwana alikufanyia. Kama uko na hali nzito, nikwambie, siku moja kwa high school nilikuwa na challenge kubwa ya fees. Na kama kuna wakati niliamini, mimi niliamini nikapata school fees. Na kama kuna miraculous ambayo niliiona kutoka huo wakati, ya as far as concerned ni ya provision. Na wakati nilienda university, what I did, nimwambia Bwana, kile ulitenda nikiwa high school, wakati nilikuwa just a boy na sijui, hata hapa tena milango ilikuwa inafunguka tu. Why? Niko na ushuhuda amefanya na hata hii itafanyika. Na kwa hivyo kila mara ukikumbusha Bwana ulitenda jambo, ukimkumbusha kile alitenda, Imani yako huwa inajengeka. Ukikumbuka vile Bwana alikuondoa kwa hicho kitanda ukiwa huna tumaini, unasema hata hii huyo atatoka kwa hii. Ukikumbuka vile Bwana alikuondoa kwa hiyo hali ambayo ulikuwa hujui utatokaje, unamwambia Bwana hata hii nitatoka, the same power. Na kwa hivyo anamkumbusha matendo makuu na anasema sasa, sisi macho yetu yako na wewe, hatujui tufanye, lakini macho yetu yako kwako. Na wajua maandiko kutoka pale, Bwana alichukulia zile vita, akawaambia you don't need to fight this battle, this battle now belongs to the Lord. Lakini kabla hajaomba hii maombi, kabla hajatambua, bado alikuwa vita ni mzigo. Kila mara ukitokea mbele za Bwana with reverence na kutambua yeye ni nani na kutambua matendo yake makuu, then as you petition your case, itajibiwa kwa wepesi sana. Utaona majibu ya haraka ukifuata jinsi ya kuomba kwa kumtambua Bwana na kuomba kulingana na neno la Bwana. In fact, kuomba kulingana na neno ni njia moja ya kuomba katika roho. It's one way of praying the spirit. Na njia ya pili ya kuomba ni kuomba kwa ndimi. Na pia praying in understanding. Hapo Bwana anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa ufahamu. Kuomba kwa ufahamu, kuomba kwa ufahamu pia ni kuomba kulingana. Hata nikuonyeshe jambo. Wale ambao wasomi akiambiwa define something, definition huibaliki, ni maneno ni yale yale vile yalivyo, si ni kweli? Kwa hivyo kama hakujua hiyo definition, hata akiandika kile anajua huwa amekosea, si ni kweli? Huwa anajua amekosea. Lakini kama alisoma na ameikumbuka vizuri, huwa ako 100 kwa 100 nimeipata. That is understanding. Hiyo anajua. Lakini kama ni kitu ya kwa application kama method ama formula ya kufanya hesabu, ile huwa kuna mambo mawili, kwamba hii hesabu ni ya 10 marks. Base ya vile nimeapply hiyo formula naweza nikapata 7 marks. Amepeana room ya error, maybe kuna mahali amecalculate vibaya ama kuna mahali amekosea. Kwa hivyo hiyo, yani anaweza aka estimate, ama kama hajui hiyo formula anajua yote tayari amekosea. Ako na ufahamu fulani, kama ni wa definition anajua hapa iko hivi na hivi. Kwa hivyo praying and understanding tusichukulie kama hiyo definition kwamba hii najua, hii nikiomba hivi nimeomba kulingana na Bwana nasema hivyo. But praying the spirit inaenda beyond understanding. Ni kama hiyo kwa apply hiyo formula. Na pia zote ni nzuri. Hapo sasa anasema ataomba na zote. Kwa hivyo au wewe unafaa pia utumie zote, usi apply moja. You pray in understanding, then mahali ambapo ufahamu wako umefika wa maandiko, wa maombi ya kile umeamini, you pray in the spirit. Amen.
Amen.
So maandiko inaendelea kutuonyesha kwamba kuna kitu nataka kusema hapo, kwamba Mungu ambaye alitupenda na alitupenda na akatuita tukiwa bado hatujui, kuna kitu alifanya ndani yetu. Anasema ndio maana nimeanza kusoma hii maandiko. Acha nisome verse 6, verse 4, verse 5. Nasema, and hope makes no ashamed, because the love of God is shed abroad. Tuko Romans chapter 5 verse 5, ambapo maandiko nasema tufurahie hata wakati tunapitia mambo mazito, kwa maana kuna kitu ambapo kinajiweka. Anasema ukiwa kwa dhiki si wakati wa kununa ama anasema ufurahie hata kwa hayo mambo. Na anasema kwa sababu dhiki huleta subira, na subira huleta udhabiti wa moyo, na udhibiti wa moyo unaleta tumaini, na tumaini haiaibishi. Then verse 5 anasema, mstari wa 5 anasema kwamba tusome verse 5 pamoja.
Haijakuja.
Na tumaini
Nasema natumaini alitahayarishi ama aliaibishi.
Alita.
Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na nani?
Na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
Tuliyepewa sisi. Hiyo inatufundisha mambo kadhaa, kwamba kila ambaye ni mpendwa anafaa awe na Roho Mtakatifu kwa sababu kadhaa. Number one, tumeona is a seal kwamba these are sons of God. Number two, tumeona kwamba Roho wa Bwana anatuombea kwa kuugua kusiko semeseka. Number three, tunaambiwa kuna upendo wa Mungu, ile DNA ya Mungu ambayo tulisema for so God loved, ambayo Roho wa Bwana anaiweka kwa moyo wa mpendwa. Ama inasemaje hii? Hebu tusome pamoja tuone kama itamaanisha hivyo.
Na tumaini halitahayarishi, kwa maana
Ehe. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika
limekwisha katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
Kwa hivyo yule ambaye hajapokea Roho Mtakatifu, upendo wa Mungu bado ndani ya roho yake hakuna. Si ni kweli? Si ni kweli? Na Roho wa Bwana, sasa nikuonyesha mambo nataka ni mambo ile nimemalizia hapa. Maandiko yanasema you shall receive power when the Spirit of the Lord, when the Spirit comes upon you. Kuna kujazwa na Roho Mtakatifu, kujazwa ambao kila mpendwa anafaa ajazwe na atembee na ndani ya Roho Mtakatifu. Na akikujaza kuna nafasi ya kumkubalia akuongoze. Kwa maana akikuongoza ndio atakusaidia kuomba, ni msaidizi wetu. Sababu hatujui jinsi ya kuomba, maandiko imesema kuomba mapenzi ya Bwana. Na tunaambiwa huyo Roho akiingia ndani yako, kuna upendo wa Mungu anafaa akumiminia kwa moyo wako. Kwa maana upendo wa Mungu ukimiminwa ndani yako, kuna mambo mengine utayaona. Maandiko inasema wakati atatokea tutafanana na yeye. Na kama Yesu akitokea tutafanana na yeye, inamaanisha kuna mambo Roho Mtakatifu anafaa afanyie moyo wetu ili tufanane na yeye. Inasema the same mind that was in Christ be in you. Hiyo nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo inafaa iwe ndani yetu. Na wakati mwingine ukisikia hiyo maandiko, kila mara ukichukua tu ukifanya jambo, jiulize, je, kama ile nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo iko ndani yangu, Kristo angekuwa hapa angefanya kama mimi? Kristo angekuwa hapa angekuja ibada ya jioni ama angeenda zake? Kristo angekuwa hapa angeenda mlimani kukesha ama angeenda kulala? Sababu ya sio ndio nia. Anyway, maandiko yanasema kuna upendo wa Mungu ambao unafaa umiminwe kwa moyo wetu. Na kuna mambo nilikuwa nataka kurelate. Ikisema Roho wa Bwana akitujaza, kuna mambo anafaa atufanyie ndani yetu personal ya ndani. Then kuna uwezo mwingine of the Spirit that comes upon. Ni mara mbili, kuna kujazwa na kuna the Spirit coming upon. Na kila mpendwa ana budi, yule mpendwa ambaye ameokoka ni gift ya Roho Mtakatifu ama ni karama ya Roho Mtakatifu, anafaa apokee. Na akipokea aongozwe na Roho, kwa maana mengi atafundishwa na Roho na ataongozwa na Roho kama atafanana na Kristo na atapokea baraka za Bwana. Lakini wale wapendwa hawajui, they ignore the gift of God ambayo ni one of the greatest gifts ambazo Mungu anaweza akapea mtu. The greatest gift ambayo Mungu anaweza akakupea, the gift of the Holy Spirit. Why? Ni Mungu ndani yako. Kila mara anakuongoza, anakufundisha. In fact, iligharimu watu wangojee kwa siku 9 mahali pamoja wakingojea hiyo gift of the Holy Spirit in Acts. Na maandiko ukisoma anaendelea kuelezea yule mwingine ambaye alipokea, yule mwingine ambaye alipokea hiyo karama ya Roho Mtakatifu in Acts chapter 10. Ukisoma Cornelius ilimbidi afunge sana na kuomba na kutoa dhabihu. Ndio malaika aje amwambie ndo tumane Petro, kile ambacho unaombea Mungu alijua huyu ana pastor, huyu ana mtu wa kumwelekeza na amefungiwa njia, ni mtaifa na mataifa hawakubaliwi kulingana na setup yenye iko. Ikabidi atumane. Na akatumana akamwambia kile unataka siwezi nikakupea. Nishapeana tayari. Endea pastor anaitwa Petro atakuonea jinsi ya kufanya. Na malaika akatumwa akaongelesha Petro. Hata Petro hataki, lakini sababu Mungu amesema lazima atii sauti ya Bwana. Na angalia wakati I think verse 35 hapo chini, wakati anaendelea kuelezea Petro, anawaambia for the gift is for you and your sons. Hiyo gift of the Holy Spirit is for you and your sons and all those who will believe. Kwa hivyo si karama ya, si kitu tu ya furahisha naisha. Anamwambia ni yenu. Is a great gift, is a great treasure. Na itadumu milele kwako, kwa watoto wako na kwa wote ambao wataamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo kama iko na maana jinsi hivyo, mpendwa ambaye atatembea bila kuongozwa na Roho Mtakatifu hatakuwa very limited. Mambo mengi ambayo unafaa kutenda hataweza kuyatenda. Hataweza kuomba jinsi Mungu anataka, ama maombi ambayo italeta majibu ama matokeo makubwa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatuongoza, anatufundisha mambo yote ambayo yanahusu Mungu ama yanahusu mambo ya kiungu. Na kwa hivyo kila mara unafaa ukiomba uongozwe na Roho. Lolote unafanya, Roho wa Bwana akuwe mwalimu wako daima, ili uweze kuona matokeo ambayo Mungu anataka tutokee ama tukuwe nayo. Na angalia hapa, kama tutapokea matokeo ni kwenda mbele za Mungu na ufahamu kwamba number 1, vile tumeona alitupenda Yesu. Number 2, he adopted us, we are the sons. Hatutatokea mbele ya Bwana kama stranger ama like beggars ama bila ufahamu. Utatokea na ufahamu kwamba kile naomba. Sasa nikuonyeshe jambo. Wewe hauna uwezo juu ya maisha yako. Mungu akitaka kuita leo, hawezi mwambia sikuji. Huwa anaita wadogo, anaita wazee, anaita wanene wembamba, anaita wafalme. Akiitwa asemangi niko na pesa, chukua kitu kidogo niko nje. Akiitwa anasema yes sir. Akiitwa asemi ngojea nimalizie assignment. Anaita hata wahubiri. Na sisi wote tuko na appointed time ya kuitwa na Bwana. Amen. Either by rapture ama by the other way. You cannot deny. Fadhali ni ukweli. Na kwa hivyo kama ni Mungu anatuita na tunaitika, hiyo inafaa ifundishe jambo kwamba anakuita na unaitika, vile mzazi anaita mtoto wake na anaitika, kwamba ni baba yako, na ukienda mbele zake, hata kama una kitu kingine, mwambie Bwana, uliniumba na ukiniumba nipatane na haya, nionyeshe jinsi ya kufanya. Unatokea ni shida kubwa ni kwamba wapendwa wamekaa kama hawana Mungu ambaye anaweza akawasaidia. Wakati mwingine tuna behave kana kwamba hatuwezi tukafanya jambo kwa yale mambo ambayo tunapitia. Tunakaa kana kwamba hatuna Mungu ambaye anaweza tusaidia. Tunaona kana kwamba Mungu ni ndini historia. Lakini angalia huyu Bwana, mahali tumekuwa Second Chronicles. Amevamiwa na watu watatu, wafalme watatu wenye uwezo. Akajua msaada wangu watoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana.
Hakusema mimi nimeisha. Alimtazamia Bwana na akaenda mbele za Bwana maombi. Tutaongeaje kuhusu Hezekia? Aligeukia ukuta akamwambia Bwana, kumbuka. Why? Kila mara uko na mtu wa kukimbilia.
Kama majirani ama watu ama ambao umewaamini hawakimbiliki, uko na msaada wa karibu ambao ni Mungu wako. Si dini, si kanisa, ni Mungu. Kwa moyo wako muite. Alikuumba na alikuumba kwa kusudi, na kusudi moja ni umtegemee. Ni mapenzi ya Mungu umtegemee, umtambue kwamba yupo. In fact, maandiko inasema those who come to God must believe that he is. Number one, watu wengi hawaombi sababu they don't believe that God is. Na hata akiomba anaomba maombi ya udini sababu he doesn't believe that God is. Na kwa hivyo hiyo tayari ina disqualify wapendwa kupokea kutoka kwa Bwana. Na kila mara tukienda kanisani wangojea pokea gari, pokea plot. Hiyo ni nzuri. Lakini angalia vile apostle anaombea kanisa. Hakuombea, hata hakuombea needs. Hakusema najua kiangazi ni kingi, Mungu awapee chakula. That your eyes of understanding, mjue macho yenu yafunguke. Sababu macho yakifunguka utaona utajiri ambao Bwana amekuwekea in his glory. Utajua nafasi yako kwa ufalme. Utajua jinsi ya kufanya upokee kile ambacho unahitaji kupokea. Utajua jinsi ya kuomba upokee matokeo. Utajua jinsi ya kutoka sababu umepata ufahamu fulani. Hiyo maombi ni ya nguvu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ya nguvu kuliko kukuwekelea mkono uanguke na kwambie ndio upokee gari na bado ukatae kuipokea. Ni ya nguvu sababu nikwambia chochote ambacho unapokea huwa kinaanza kama wazo kwa akili yako. Hiyo ni understanding, si ni kweli? Kwa hivyo anawaambia ili Mungu kwa lugha nyingine afungue akili zenu muone, mjue. Sababu kile ambacho umejua huwa hauna budi kupokea matokeo yake. Lakini kile ambacho hujui huwa ni usiku wa giza. Na kwa hivyo wapendwa, wakijua kwamba nitaenda mbele za Bwana ama nitahitaji nifanye hiki na hiki, nitapokea matokeo fulani, ni kuomba na kutendesha, kufanya kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, vile amekuelekeza, na ukinini unapokea matokeo. Enda uliza wale ambao wamepokea mambo mengi kwa ufalme wa mbingu. Jua jinsi wanafanya, jinsi vile wanafanya mambo. Huwa si bahati. Sikiza wale watu ambao wanatoa shuhuda kubwa kubwa. Usisikie ushuhuda, enda ujue behind the testimony kulikuwa na nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikwambia mara nyingi kuna wakati kwa nakesha maburi sana. And I know not billionaires, wale wapapa wengi. Kuna mambo niliona pale nikajua. Wengi morning glory ikianza saa 10 wanafikanga saa 8. Anaombea siku yake na hata toka hapo morning glory ikiisha. Naye akienda kwa biashara, alimaliza biashara kabla wengine waamuke. Yeye anaenda kumanifest. Lakini utaona mpendwa anasema niko jobless na analala mpaka asubuhi inafika, hata hana ufahamu kwamba anaweza akaomba Mungu akafungua mlango. Utaona mpendwa anang'ang'ana tu vitu tudogo, hajui kama unaweza kesha maombi ya moyo wako na bidii na ukatangazia mambo. In fact, maandiko yanasema imani ikijengeka, unasema you declare, as you declare you see it happen. Amen. Wengine ukifika pale, hii nitakupea test, utaenda enda tu Saturday ziara tu, utapata wengine ambao wanafanya usafi pale. Uliza ni kina nani? Wamama tu wamefunga leso, wamebarikiwa zaidi, lakini wamejua siri kufanya usafi kwa nyumba ya Bwana. Siri ni kutumikia Bwana. Siri ni kunyenyekea Bwana anakuinua. Kwamba si kwamba anaweza akalipa mtu afanye usafi. They are millionaires. Kulipa hata watu 5,000 wewe ufanye si ngumu kwake. Lakini amejua kuna baraka akifanya yeye mwenyewe ni tofauti na enda ufanye. Na kwa hivyo hiyo inamfanya kila wakati jinsi unanyenyekea ndio Bwana anaendelea kuinua watu. Anamkumbusha Bwana kwamba najua mahali umetoa. Siwezi choka Fanya hii kazi, siwezi choka kufanya usafi kwa nyumba ya Bwana. Na kwa hivyo Mungu anaangalia the condition of his heart or his heart, na anaendelea kumbariki zaidi. Lakini tukisema hapa tunakuja usafi, unajua jana nilibarikiwa sana, hivi viti ni visafi. Unajua last time tulienda nazo Mbaburi, zilipelekwa Mbaburi sermon wa crossover na kulikuwa na matope na so zilikuwa zimejaa michanga michanga, but somebody, young man, alikuja hapa akaosha viti zote, si kuosha ile ya kupanguza, kuosha kila mahali, anaangalia mtu mmoja. Unafikiri hiyo siku yake yote Mungu anaweza kataa kumlipa? Kwa mawazo yako atamlipa 100 kwa 100 na zaidi. Is a trigger. Kwa hivyo si Mungu ameweka system nyingi za kufanya mambo. Service to God, kuna milango itakufungulia ambayo huwezi ikafungikwa na mtu yeyote. Service to God in whatever capacity. Mimi nilikwambia nilianza kubeba vyombo nikiwa ile wheelbarrow nikiinua hivi, hata siwezi nikainua miguu yake na bado inakanyanga barabara, lakini nikajitahidi. Naye Mungu kwa wakati nikarefuka haraka sana, kwa miezi 5 nikarefuka, nikawa sing'ang'ani tena. Nilienda high school, wa primary, kaenda high school, nikapata kule chakula ni ya kupimiwa, sijazoea hivyo. Kwa hivyo nikarefuka, lakini nikawa bado niko mwembamba, lakini Mungu akanisaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema hivyo nikisema sababu nilijitahidi hata milango mikubwa naweza kuambia shida nyingi zilitokana na huko kutumikia Mungu manually na mikono yangu. Wakati mwingine nasema sina sadaka, lakini Bwana, hii itakuwa ni sadaka yangu, naenda nafanya kazi pale wanatoa, lakini mimi ni nani? Mimi nilijitolea nikafanya kile nilikuwa nacho. Na utaona mpendwa pia atasema ana sadaka, na ujui kumbe hata ungekuja ufanye jambo ingekuwa ni sadaka mbele za Bwana. Nienda kanisa nyingine ambayo ni ya nyumbani, kabarikiwa, kaambiwa hata kama una sadaka, beba mchanga ulete, utajenga. Beba mawe ulete, kama unaweza leta wheelbarrow moja. So all things are available. Ni vile watu wanakuwa against sadaka yangu lazima ikuwe pesa. Your service can be a sacrifice before the Lord. Sema amen.
Amen.
Inaweza ikawa hata your time kufika unaombea ibada can be a sacrifice before the Lord. Kufika uangalie nini inahitaji kufanyika ni usafi. It's a sacrifice. Na Mungu anaheshimu zote. Bwana asifiwe. So maandiko inasemaje? Huyu bwana akaomba na Bwana akasema hizo vita ni zake, akazichukulia kwa sababu ameomba na ufahamu na amemjua Mungu. Amemwendea Mungu na ufahamu fulani. Hakusema mimi ni mfalme. Aliweka hayo mambo yote kando na akamwambia hatuna uwezo, Bwana tunakutegemea. Naye Mungu akachukulia vita zake, akachukulia yale mambo ambayo ilikuwa ni burden. Mimi nakuuliza swali, kama Mungu alijibu hao, kwa nini asikujibu wewe? Kama alisikia hao wenye walikuwa kwa hatari ya kuangamia na akaokoa, why not you? Kama Mungu alibadilisha watu wengi kwa Biblia, kwa nini wewe Kama wengine hata hawakuwa na Roho Mtakatifu, lakini sisi tuko na dispensation ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ni wapi tunakosea? Ni kwa sababu, nikwambie sababu na tumalizia hapo. Ni kwa sababu wale ambao ni watu wa Mungu wanaitanishwa na jina lake, ambaye anasema if they humble themselves, he will hear from heaven. Wale ambao wanafaa wanyenyekee wanaitanishwa naye, hawana muda na Mungu, hawana muda. Wengine watatokea Sunday na tena ni Jumapili, masaa mawili, masaa mawili. Wengine hawana uwezo hata wa kuomba even an hour a day.
Wengine tukisema kesha ni mlima ambao hawezi akakwea. Just 5 hours ya maombi, na si maombi 5 hours sasa. Sababu kuna mahubiri kama ya masaa 2 pale. Maombi ya masaa 3 plus. Na kuna kwaya wataimba pale katikati. Inakuwa ni mlima wa mpendwa. Siwe kwa Nyali West. Sababu ile safari tunaenda, madhabahu ambao umejenga wewe mwenyewe ya maombi yako itakusaidia sana kukwea milima mingi. Lakini kama ni prayerlessness, kuna kwingi ambapo watu watakwama wenye hawana huo, hawajaomba. Lakini bado Bwana amekupa nafasi to build capacity. Amekupea nafasi kila wakati ukija ukiomba, unaombea wewe na watoto wako na generations to come. You make a way for them. Amen. Lakini kila mara watu wakilala, wakishindwa, kama kuna jambo moja unaweza ukafanya kubwa in your life in great favor, hakikisha kila siku umeanzisha katika ufalme wa Bwana, ama kila siku Bwana amekutangulia, uwepo wake umeenda na wewe, umeanza siku yako ndani ya Bwana. Amen.
Amen.
You will achieve much. Utaenda mbali zaidi. Lakini mradi tu mambo mengine yametangulia, hautakuwa na tofauti na wale wengine ambao wanapeana mambo mengine. Lakini angalia maandiko yanasema seek ye first the kingdom, kwamba ufalme ukitangulia, yale mengine kwako itakuwa ni addition, ni kuongezewa, ni kuongezewa. Why? Uliweka ufalme wa Mungu mbele. Umeweka ufalme wa Mungu mbele. Nimalizia kukwambia wale ambao ni wanabiashara. Acha nikwambie jambo moja niliona na nimalizie. Wale ambao ni wanabiashara na wale wa dunia huwa hawatoki kwa kitanda aende akafanye biashara. Acha nikwambie ushuhuda mbili ambapo mmoja alikuwa anapelekwa Morning Glory na bike, sasa nipeleke Morning Glory. Huyo boda akamwambia hiyo masaa huwa niko na mtu lakini nitakuchukua kesho. Akamchukua akampeleka, akaenda ameona ameingia kanisani JCC Tala. Siku ya pili, siku ya tatu akamwambia, hiyo kanisa yenu mimi walikuwa na mteja mmoja wa haya masaa kabla, lakini wanampeleka kwa mganga. Alikuwa nafikiri pia wewe ni maombi kama hayo kila siku. Huyu kuna mmoja wapendwa na biashara wakishindwa kwenda Morning Glory yake wanaenda kila siku, anagangwa na anatoa dhabihu kwa sababu ya biashara. Na wale ambao wana the real deal nao analala naye anaamka anaenda kufanya biashara, matokeo itakuwa tofauti, sababu madhabahu huongea. Na acha nikwambie, usipuuze nguvu za giza, they are real. Siku moja niliona hapa, acha nikwambie hapa nimalizie. Kuna mahali panaitwa After Pirates, panaitwaje? Cheers.
Shanzu.
Eh?
Shanzu.
Just after Cheers. Kuna jina ingine hapo opposite Bamburi Police Station, opposite hapo kanini, kuna petrol station hapo. Hiyo ni hiyo miaka. Nifika pale kitambo, nilikuwa nafanya biashara na so nikatupa macho. Mungu alifungua macho. Mungu amefunja mambo. Nikaona mtu hapo nyuma mchana, si usiku, amelala, kuna vitu zimewekwa hapo na anarukwa rukwa. Sema hizi sijaona wanasikia hata nione. So somehow wajua naangalia, lakini inaniudhi bado. Naongea in spirit. I'm praying against nikisema, yani naiombea kinyume isifanikiwe. Hata sikuchukua muda, naona nasukuma, naambiwa ondoka hapa, sababu wako distant, lakini wengine hapa wameona ni kama naharibu biashara, waniona ni mchana. Mimi nikachukua vitu zangu nikaenda.
Lakini nikaenda nikikemea. Nikikemea. Kweli. Kitambo nifike nyumbani ilikuwa ni vita kali sana. Kwa nasikia kama nakufa. Tayari they are sorcerers. Hao ni waganga wako highly ranked. Mimi nimetegemea ile maombi yangu, najua na ufahamu. Lakini ilibidi niombe sana, the blood, the blood, the blood. Niko joto kila mahali, all of a sudden naumwa na kichwa, nasikia kuta. Jambo ambalo sijawahi pitia experience kama hiyo. Nikajua ni sana attack. Na sababu nilijua sababu kile ambacho kilisaidia ni maombi mengi na maombi ya damu ya Yesu Kristo na kudeclare no power, declaration in blood, the two weapons ndio zilisaidia. Nasema hivyo nikisemaje, the forces of darkness are real. Hiyo sikwambii story, by experience. Na ukumbuke sijui alifanya nini sababu hatukuingia contact, hata sikumuongelesha. Na hata kama aliniona kwa mbali, but by the reason I did something, they responded. Lakini Bwana ni mwaminifu kwa wale ambao wanamuitia. Hata kama ziko nguvu kiasi gani, ukiwa rooted ndani ya Bwana na upigane, si upigwe na ukubali. You resist, you fight mpaka uangushe ngome zote, utatokea na ushindi mkubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni ufahamu wa kile ambacho Bwana amekufanya, number one, kwamba wewe ni mwana. Na baada ya kupata huo ufahamu, ukuwe na imani kwamba as I approach God, I know that he is, na atatenda. Na hiyo itatendeka sababu umesikia imani na ikajengeka ndani yako. Na kama nimeona, nimekwambia kama kabisa ijengeki, mwambie Bwana, sikujiumba, ni wewe uliniumba. Hiyo tayari itajenga imani ndani yako kwamba God is. Amen. Na kama pia uamini, ukumbuke yule ambaye ameumba watu wote huwa anawaita na wanaitika wote, kwamba you have to believe. Na hata ukimwendea na hali yako, utamwendea ukiwa na ufahamu fulani kwamba God is a reward of those who really seek. Na ukimtafuta utaona matokeo makubwa. Chochote unaombea utaombea kwa imani, na Bwana atakitenda kwa wepesi. Nikutie moyo kwamba mambo mengi makubwa kama utayafanya kwa maisha yako, be aligned in the spirit. Na kuwa aligned ama active in the spirit inaanza kupitia daily prayer, si mara moja, daily, kila siku. It is a discipline. Wakati unasikia ama wakati unasikia mwili unakataa, unajitahidi sababu umejua siku yako lazima ichukue mwelekeo fulani. Na ukitangazia utaanza kuona utofauti, utaanza kuona utofauti mkubwa kwa chochote ambacho unafanya. Kama ni hali fulani ukimwamini Bwana, somehow utaona Mungu amefungua njia. Why? Wakati unaomba unapokea. Wakati umemwendea Mungu na ufahamu kwamba yes, na kulingana na lake, hana budi kujibu na kubadilisha mambo yako. Atakufungua macho tu, atakupea connection, atakuonyesha. Na ukifuata kile amekuonyesha, utakuwa na matunda makubwa. Amen. Simama kwa miguu yetu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba uko na kusudi jema na maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu nimetambua kusudi jema unisaidie nikaweze kwa jina la Yesu.
Unisaidie nikaweze kulipokea kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uinue sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha, kwamba umetambua nafasi yako kwa ufalme na kwamba utakuwa mwaminifu na kubidiika kumtafuta Bwana kwa bidii na kumtumikia kwa jina la Yesu Kristo, naye Bwana atakuinua juu zaidi ya mataifa wote wa ulimwengu.
Father, we thank you. This wonderful that, Lord, you taught us, Lord, to understand our position, to know the potential that you put inside our spirit. And Lord, it's you who made us, and you understand us, you know us A to Z.
Baba, nakutukuza. Naombea wapendwa, hii jinsi Bwana lako nimelisema likazae matunda mafungu mia kwa kila mmoja, pasiwe mmoja ambaye Bwana atakaa kana kwamba ana Mungu, pasiwe mmoja ambaye atakaa kama mtoto ambaye ana baba, lakini ukawajibu kwa wepesi, ukawainue peo na peo, imani ikajengeke ya kupokea miujiza.
And here I am, Lord, shaping your word in me. Let your word manifested in my spirit, that I may understand the position that I may understand the potential and the capacity I have to receive the things that you promised in your word. I thank you, Master, for your word. I thank you, Lord, because you've spoken and I have way.
Yale mambo ambayo Bwana wamekutumainia, naomba ukayatende kwa wepesi.
Now, Lord, I have heard you. I have yielded my Help me to do them in the right way, without struggle, without imagining other things, but focusing and
Wewe ambao uliye mbinguni, wewe ambao ufalme wako Bwana, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambao ufalme wako Umetanda ulimwengu kote, hadi ukadhihirike kwa maisha yetu, hadi ufalme wako Bwana ukaonekane kwa kila mmoja, na kutukuza na kuinua. Naomba kila muujiza ambao wanahitaji, miujiza ya kazi ikafunguke kwa jina la Yesu, miujiza ya kifedha Bwana ikafunguke, ukawaelekeze jinsi ya kufanya, kaelekeze kila mmoja kwa njia sawa, na haya majira tukaone baraka zako na kutukuza na kuheshimu na kuhimidi wewe uketie juu sana. Libarikiwe milele jina lako, kwa maana ni jina kuu. Sante Bwana kwa baraka zako. Kama kuna mgonjwa, tangaza uponyaji kwa jina kuu la Yesu Kristo. Utukuke mfalme wa ajabu, kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, tuaseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Amen and amen. Unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Kama walipa na M-Pesa 991070 ndio paybill, account ni 2A Nyali West. Alafu utajaza bahasha. Utajaza bahasha. Bwana atakubariki. Fungu la kumi special seed. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba Bwana matoleo yetu yakubalike mbele zako, kapanue mapato ya watu wako, baraka kuu zikaonekana. Kile ambacho wamekutumainia kwa mioyo yao, acha ikatendeke kwa wepesi, kwa wepesi. Tukuza kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana na Bwana abariki maisha yako. Kama kuna special seed utaleta na fungu la kumi. Amen. Simama kwa miguu yetu kama tumemaliza. Kesho tuko na morning glory hapa mapema, asubuhi na mapema. Naomba Bwana akupe neema urauke, utangazie siku yako. Sikubali kukaa kwa siku ambayo ni ngumu. Namba 2 tuko na lunch hour kesho, na Bwana atakubariki. Tunaenda nyumbani, tusimame kwa miguu yetu. Baba, naomba malaika ambao ulinda hii nyumba akatulinde kutoka jinsi ya tunaenda tukiingia. Jinsi watu wako Bwana wamekuheshimu, ukawasababisha wakaheshimike, milango mikuu ikafunguke, jinsi na kile ambacho umetumainia ikatendeke kwa wepesi, na utukufu wote ukakurudie. Na kushukuru kwa maana umesikia na umetenda. Kwa hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa kwa nyumba ya Bwana.
Milele. Amen.
And now
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante.